Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi wote wafuatiliaji. Kwa uwezo ambao tumejaliwa leo, tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na anayeleta vipindi hivi ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Leo hii nimependa niweze kuwafundisha somo linalohusiana na mti huu. Mti huu unaitwa mbibi. Mti huu unaitwa mbibi. Mti wa mbibi unafanya kazi gani? Kwanza, mti huu una harufu nzuri, harufu kali. Mti huu ni mti ambao una mambo mazito, lakini nikizungumzia katika mambo mazito una miujiza. Kitu cha kwanza, mti huu unatibu mtu mwenye matatizo ya kutokupata uzazi. Ina maana kalogwa kichawi, ana miaka 10 hajawahi kupata mtoto, ana miaka 20 hajawahi kupata mtoto, lakini ndani ya mti huu tatizo lake linakwisha. Unakuja katika mti huu unauomba, unapiga hodi mara tatu, hodi hodi, wenyeji wa mti huu, nimekuja mimi fulani bini fulani, nina tatizo la kutopata uzao, nina tatizo kutokujifungua, mimi sijalea, nataka mti huu nikiuchukua basi uweze kunisaidia na mimi nipate mtoto nilee. Basi chukua mti huu, nenda katwange vizuri, changanya, tengeneza unga wako, tafuta uji wa ulezi. Uji wa ulezi utatafuta kile chombo ambacho kinatumika. Kuna chombo kinachotumika kama vilandi vilandi hivi, lakini wengine mtanielewa. Unachukua, unatiamo unga huu kidogo, unakunywa, unapandisha juu ya kichwani kwako, unateremsha chini, unaingiza uvunguni, kinakaa siku 3. Kila ukitaka kwenda kunywa, unaosha, unaweka, unakunywa, unarudisha uvunguni ndani ya siku 3. Kipindi hicho ukiwa na mume wako, fanya mambo yako, utapata ujauzito kwa ishara, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mambo yatakuwa mazuri. Hao ni maajabu namba 1. Maajabu namba 2, mti huu ni mti unaofungua dawa za kila aina zilizofungwa kichawi. Mfano wewe mganga, dawa zako zimefungiwa kichawi, au begi lako unaloweka dawa zako unatembea nazo zinafika hazina nguvu, chukua mti huu, chota maji, mwagia, basi dawa zako zinarudi katika hali yake vizuri. Inaondosha uchawi wa aina yote. Mti huu kama kuna uchawi umeletwa, twanga, mwagia uchawi, uchawi unakwisha mara moja, hali inarudi vizuri. Mti huu kama utakutana na wachawi, ukitaka waonyeshe wachawi wanakusumbua kwako, ili waone cha moto, njoo uchume mti huu mizizi yake vizuri. Chukua mti wake vijiti vitatu, ingiza kwenye karibu na utosini au kwenye kofia, faliana vizuri. Tafuta mavi ya tembo paka katika vile vijiti, nuia unavyotaka, alafu weka kichwani, kama ni kwenye kofia, kama ni kwenye nywele ingiza, na mengine na unga wake jipake usoni, basi nuia unavyotaka. Kama utakutana na mchawi yoyote anayekuloga lazima atadondoka hapo hapo, na itakuwa habari yake ndio hiyo. Ni hatari. Ukijipaka dawa hii usije ukatembea ukikutana na wachawi. Ukikutana na mchawi anakufa hapo hapo. Yaani ukikutana naye anadondoka hapo hapo na amki tena. Hii ni hatari, ni mti wenye mambo makubwa. Nimewapa siri kidogo, mti huu una maajabu mengi sana, lakini leo nimewapa faida hizi. Pia mti huu ni mzuri kwa mtu mwenye matatizo ya mwili, yani mikosi inamsumbua, nuki ogea, basi utarudi katika hali yako vizuri. Pia kama una matatizo ya manjano, chukua matawi yake, twanga, tumia kunywa, manjano yako inapotea kabisa, unarudi katika hali yako barabara. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki. Niliyeleta masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Namba zangu za simu alama ya kujumlisha 25574538289 00657861428 au alama ya Kenya 25471797980 6. Inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo. Ukiwa na shida, karibuni ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National kwa msaada zaidi, na Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Pia tuna ofisi Kenya maeneo ya Nakuru stage. Ukihitaji dawa, ukihitaji chochote, basi tunatumana na tunaagiza nchi zozote, na ukiwa mbali una matatizo mbalimbali tunaweza tukakusaidia inshallah, na mambo yakaenda vizuri. Shukrani.